Ya alright, basi tena tunakutana wale wapenzi wa BVP channel yako pendwa ya YouTube online. Basi leo katika habari zetu zile nyepesi nyepesi ambazo tunakuletea ndani na nje ya Tanzania. Kumbuka utakuwa na mimi Senko aka Jogoo Falasi Mweupe nikuletea habari ambayo sasa hivi imetrain katika mitandao hii ya kijamii kutokana na habari ambayo tumeipata ambayo inamuhusu Nasibu au Dangote Platinum, Diamond mwenyewe ambaye ni msanii mkubwa Tanzania pamoja na Afrika kiujumla na dunia. Leo tumeweza kugundua kwamba Ricardo Momo ameweka wazi kwamba yeye na Nasibu kwamba wao ni ndugu wakichangia baba. Hii yote imewekwa wazi na pamoja na Ricardo Momo pamoja na mama yake, Mama Dangote ameweza kuthibitisha hili katika viwanja vya Wasafi FM wakiwa wafanyiwa mahojiano, na tumeweza kujua hili kwamba Diamond si mtoto wa kuzaa kutoka kwenye kiuno cha mzee Abduli. Hii inakwenda vipi? Hii inakuwa kabisa kwamba kutokana na Ricardo kuthibitisha kwamba ni siku gani aliweza kushuhudia mdogo wake Diamond Platnumz na siku ya kwanza kumuona, na pindi baba yao ambao marehemu Nyange au Salum Idi aliyeweza kuwatambulisha kwamba huyu ni mdogo wenu ambaye ni Nasibu akiwa na umri kama wa miaka 11, mwaka 90 na hivi nadhani. Tumeweza kumsikiliza Mama Dangote mwenyewe akithibitisha kwamba wakati anaanza mahusiano na mzee Abduli aliweza kuwa na ujauzito wa Nasibu, ujauzito wa Nasibu huyo ambaye sasa hivi tunamuita Nasibu Aidi Nyange au Nasibu Salum Aidi Nyange, sio tena Nasibu Abduli. Bwana, kwamba unasema kwamba kila mtoto anakuja na sahani yake, na Diamond alikuwa na sahani yake tumboni kwa mama yake Bi Dangote au Mama Dangote. Labda kama mzee Abduli angeweza kulifahamu hili, basi angechukua ile mapenzi ya kibinadamu, angemlea vizuri bwana Nasibu, yote haya yasingekuwepo. Lakini Mungu si Asumani na Mungu ndiye anayepanga kila kitu. Leo tumeweza kufahamu kwamba Diamond Platnumz anazaliwa kutoka kwenye kiuno kimoja cha mzee Salum Aidi Nyange pamoja na Ricardo Momo. Huyu ni meneja mkuu wa Mbosso. Hii imeweza kutrain sana na kuthibitisha kwamba Diamond na Ricardo Momo ni baba mmoja, lakini Diamond na dada yake huyu Queen Darleen ni dada wa kufikia pale kwa mzee Abduli. Yani Queen Darleen baba yake ni mzee Abduli na Diamond akiwa kama mimba mle ndani kwa mama yake, ndipo walipoanza mahusiano na mzee Abduli, lakini mzee Abduli hakutumia gharama yake yoyote kama alivyoweza kuthibitisha Mama Dangote kumlea Diamond, yani kama vile mambo madogo madogo shuleni, uniform, viatu, nini. Hivyo ndivyo Mama Dangote alivyoweza kufunguka na kuona kwamba Ricardo Momo kuthibitisha kwamba mdogo wake alimfahamu akiwa na umri kama wa miaka 10 hivi na 11, alipoweza kuwa akiwa anacheza kwenye viwanja vyake huko Dar es Salaam, akiwa anacheza mpira, basi kuna jamaa aliweza akamleta akamwambia huyu ni mdogo wako, kwenda nyumbani akakuta utambulisho wenyewe umeshaenea. Basi hivyo waliendelea kuhaswa pamoja na mdogo, na aliweka mapenzi makubwa kwa mdogo wake ambaye ni Nasibu Salum Aidi Nyange. Bwana huyo ni Diamond Platnumz au unamuita Mr Dangote, msanii superstar kutoka Tanzania na Afrika. Hiyo ndio imeweza kutujia leo katika viwanja vya BVP, channel yako pendwa ya online ambao wewe mwenyewe kila siku ukisubscribe tunakuletea habari nzuri. Tutaendelea kufuatilia kwamba kinachojiri nini. La tujasikia Diamond mwenyewe amesema nini. Hatujawahi kusikia, hatujasikia hilo. Unajua siri huwa zinafichuka sana, mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa BVP. Siri unaweza ukaiweka, lakini ipo siku itafichuka, kama leo Mama Dangote alivyoweza kufunguka pamoja na Ricardo Momo. Basi mpaka hapo nikisema niongeza mengi nitakuwa mchapiaji na nitakuwa ni muongo, maana tunaongea yale ambayo tumeweza kuyapata na kuyasikia kwenye vinywa vya watu wenyewe wametamka nini, kama tulivyomsikia Ricardo pamoja na Mama Dangote. Basi wewe endelea tu kufuatilia channel yako pendwa ya YouTube ambayo ni BVP, channel yako pendwa ambayo kila siku inakuletea habari za ukweli na zenye uhakika kama hii ambayo unaipata saa hizi. Kumbuka ulikuwa na mimi Senko aka Jogoo Falasi Mweupe. Kumbuka kusubscribe tu ili uweze kuendelea kutufuatilia na kupata vitu vizuri. Asante, na tutaendelea kukujuza kipi kinaendelea. Asante.